Hivi ndugu zangu, hivi mmekinoti hiki kitu sasa hivi kwamba watu.
Hadi sasa hivi moja kati ya tukio kubwa kabisa ambalo linaendelea huko mtandaoni ni kuhusiana na Gwajima, sehemu alipo, na Watanzania wanahitaji sana kufahamu kuhusiana na hilo. Sasa moja kwa moja kuna huyu dada ambaye anaishi Marekani na leo hii ametoa siri, ameelezea vizuri kabisa kwamba Gwajima yupo katika hali gani, na anasema kwamba hili ni tangazo kutoka kwa dada wa taifa. Ameandika maneno yafuatayo, amesema tangazo kwa nchi nzima juu ya Gwajima kutoka kwa dada wa taifa. Amesema kwamba sasa hivi Gwajima yuko very safe kwa huu muda na yupo sehemu salama kabisa. Kuna sehemu ambayo amejichimbia, na Gwajima alikuwa hatua mbele 10. Yaani alikuwa tayari ameshajiandaa vizuri kabisa, alijua kwamba kinachoendelea kutokea ni nini. Basi moja kwa moja Gwajima akaandaa mazingira, na huyu dada anasema kwamba Gwajima alijua vizuri kabisa, hivyo aliondoka pale kanisani, na alipokuwa na rekodi ile video ambayo aliposti juzi hapa, hiyo video haikurekodiwa kanisani kwake. Asilimia kubwa ya Watanzania walihisi kwamba ile video ilikuwa ni kanisani kwa Gwajima, lakini anasema hapana, ile video haikuwa kanisani kwa Gwajima, pale alikuwa tayari ameondoka. Na anaendelea hapa na anasema maneno yafuatayo, anasema kwamba mapolisi walijitahidi sana kumtafuta Gwajima kila sehemu hapo kanisani, lakini walishindwa kwa sababu Gwajima alikuwa tayari ameondoka, na hadi sasa hivi Gwajima yupo sehemu salama kabisa, anajiandaa kwa ajili ya kukutana na kufanya mazungumzo vizuri kabisa pale ambapo yeye atakuwa tayari. Hivyo sasa hivi Gwajima tunamsubiri vizuri kabisa atoke hadharani kwa ajili ya kufanya mazungumzo na mamlaka ya juu kabisa. Bana, hilo ndo jambo ambalo ameandika huyu dada ambaye anaishi Marekani, na of course asilimia kubwa ya Watanzania mnamfahamu vizuri kabisa. Ameandika maneno haya na anasema kwamba sasa hivi Gwajima yuko salama na vitu kama hivyo. Basi hapo chini andika komenti yako kuhusiana na jambo hili. Asante sana na uwe na siku njema.
Tunaona hapo polisi wamekuja kuzunguka kanisa la Ufufuo na Uzima hapo Ubungo, na maaskofu hao wamekuja haraka kukimbia kuja kusikiliza ni nini kinachoendelea. Of course hata mimi mwenyewe sijajua kinachoendelea, lakini naona hapo nje kuna defender za polisi kama tatu hivi wamekuja kuzunguka kanisa, hatujajua nini kinaendelea. Kwa hiyo tunataka maaskofu wenzetu wote na wachungaji wetu wote na waumini wetu wote mjue kwamba usiku huu saa 5 sasa hivi tarehe ngapi leo? Tarehe 2 tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika. Kwa hiyo nitaendelea kuwajulisha, lakini kwa ufupi ni kwamba kuna watu wamefika hapa kanisani, tunaona defender, hatujajua ndio polisi au ndio watekaji wenyewe. Nafikiri ni polisi, tunaona ni gari za polisi, lakini tuendelee kuwasiliana, tutajulishana cha kufanya. Asanteni sana.